J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Another time, mara nyingine tena baada ya mchezo wa dabi ya Mzizima kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, Yanga kichabangwa bao 1-0. Natumia neno kuchabangwa japokuwa litakuwa sio zuri kwa mashabiki wa Young Africans, lakini kwa mara ya kwanza katika michezo 18 ambayo wamecheza, Young Africans wameruhusu sasa bao na pia wamefungwa na Azam FC. Imekuwa ngumu sana kusikiliza nyimbo yao pendwa Yanga inafungwaje ya Harmonize. Hapa tuko na Ally Yanga. Wiki iliyopita nilifanya naye interview ambapo alikuwa akisherehekea ushindi ambao amekuwa akiupata, lakini kiuzuri kabisa akiwa na redio yake anatembea. Nyimbo ambayo inalia mule ya Harmonize, Yanga inafungwaje, lakini pia tunasikia nyimbo ambayo ina trend sasa hivi, mwenyewe atatuimbia kama ataweza au atakuwa ndo naye ana hasira. Mashabiki wa Yanga hivi sasa wanaambiwa usiwaguse, ukija uje taratibu, unaweza ukachezea kikombe bwana. Ally Yanga vipi, mbona uko busy sana? Yaani busy sana. Ni nini unaangalia, matokeo au msimamo?
Kuna mtu abishana naye hapa ananiuliza mimi na Mkane nani mrefu? Namwambia mimi mrefu.
Wewe na Nkane.
Mimi nani mrefu? Ukiangalia hapa nani mrefu, mimi na Mkane.
Wewe mrefu.
Mimi mrefu eh? Hapo sawa.
Sasa chenu namba 2 sasa hivi.
Kitasa chetu hichi.
Kwa nini ulikuwa unaangalia picha ya Nkane? Labda ulikuwa unafikiria da jana angekuwepo Nkane wasingepita ule upande ule. Ulikuwa unafikiria nini?
Hii picha kwanza nimepiga naye miaka miwili iliyopita kwenye ile mechi ya fainali kati ya Yanga na Coastal Union ile ambayo ilichezeka pale Arusha. Mechi ilikuwa bonge la mechi sana, yani ndio enzi za Nabi.
Zanabi.
Sasa alafu ile unajua anakuja anatoka Nondo alafu anaingia Mkane, unajua watu wanashika vichwa na inakuwaje hapo, unajua zile. Kwa hiyo nimekumbuka mbali sana ndugu yangu.
Unajifariji na picha kujipa furaha.
Sasa ni kujifariji vipi tena ndugu yangu?
Picha unaangalia nyakati za furaha. Maana hiyo picha siku ambayo mmechukua ubingwa hiyo.
Kwa hiyo tunajifariji kwa picha nini na mambo mengine.
Sasa nyimbo ya Harmonize haimbiki sasa hivi. Maana Simba imekuwa kama ya kwao.
Nyimbo ya Harmonize inaimbika kwa shabiki yoyote wa mpira. Yaani ni ndio nyimbo tuseme kama nyimbo ya taifa. Ujue Harmonize alijua sana kuandika ile nyimbo na kuitunga. Alijua tu kabisa kwamba ingoma lazima itaimbwa na wote wote. Na ukiangalia sasa hivi ndio iko trendy. Ushanielewa? Lakini tafsiri yake mmeiona jana, ina maana kwamba Yanga anafungwa endapo kama wachezaji hawajatimia. Ndio tafsiri yake.
Mlisema inafungwaje? Kumbe inafungwa kwa kadi nyekundu.
Inafungwa kwa kadi nyekundu. Ila hao wengine tutegemee kadi nyekundu ziwe tatu, wachezaji wawe 6, 7 ndo watatufunga. Kwa hiyo Yanga inafungwa endapo wachezaji wako pungufu. Ndio maana leo kila kutakopita madunduka wanaimba wao, nyimbo imekuwa kwa wao. Kwa hiyo Harmonize alijua kuandikia.
Kama nyie Benjamin Mkapa mnavyoimbaga nyimbo ya Kiba mkiwa mshafunga. Nyimbo ikipigwa sio ya kwenu ila nyie mnaruka nayo.
Ila imekuwa too much. Tena wanapenda pale pale, Yanga hii unaifungaje wewe? Wamependa sana. Mimi nawajibu tu unaifunga wachezaji wakiwa pungufu. Tofauti na hapo labda tukatike vichwa.
Unaimbaga ile nyimbo ya Kiba?
Siwezi, sijawahi kuimba.
Au nikuanzishie kidogo?
Sijawahi kuimba na sitokuja kuimba. Sijawahi kuimba ndugu yangu kweli tena.
Jana ni vilio tu.
Ndio football, unajua muda mwingine lazima ukubaliane na matokeo ambayo umeyapata kwa sababu mpira matokeo matatu. Yaani hakuna timu ambayo kwamba itapata matokeo yale ambayo mnakusudia kila siku. Lazima atakuja tofauti, lakini lengo kwamba hatujatoka kwenye mbio za kugombania ubingwa. Sisi bado tuko kwenye mbio za kugombania ubingwa, tofauti na wale ambao waliopoteza wametoka kwenye malengo pia ya kugombania ubingwa. Yanga Afrika bado tuna malengo yale ya kugombania ubingwa na kuendelea kutetea ubingwa wetu. Tofauti na wengine. Unajua wengine wakifungwa wanatoka kabisa kwenye malengo ya ubingwa. Ushaelewa? Wanabaki kugombania nafasi ya 7, ndio maana unakuta wanacheza mpaka dakika 200, 300 mpaka washinde. Ili mradi wajihakikishe nafasi ya 5 ya 6. Lakini sisi bado tuna malengo yale yale ya ubingwa.
Sema dakika nyingi jana mmecheza 100 nyinyi.
Sisi hata kama tungecheza dakika 200 jana mzee, tuliandikiwa sisi kufungwa. Na kweli usimuona pale dakika kadhaa tu mtu kala umeme akapata chance ya kutufunga ndugu zetu. Lakini kama tungekuwa kamili pale, hata tungecheza dakika 10,000 asingetufunga bwana.
Lakini hamna baya na refa wala chochote kilichotokea, mmekubali mmefungwa.
Mimi kwa upande wangu sio muumini sana wa kulalamikia marefari. Kwa sababu gani? Siku zote refari akosi lawama.
Unaelewa? Yaani hata iwe vipi refari akose lawama. Inaweza katokea tatizo kidogo tu kwa sababu umefungwa na ndio unalichukulia moja kwa moja kwamba amefanya vibaya, lakini refari akose lawama. Yapo mapungufu pia ya kibinadamu ambayo alikuwa anayafanya, lakini kama ishatokea umefungwa, umefungwa tu. Yaani hata ukilalamikia refari matokeo yashatokea yale. Ndio utafanya nini ndugu yangu? Tayari tushapoteza pointi 3. Daima mbele nyuma mwiko. Tuangalie mechi zijazo, tujiandae vizuri kuhakikisha tunapata pointi 3.
Jemedari lakini amewapongeza, amesema utofauti wa Simba Sports Club na Yanga, Yanga ikifungwa anakubaliana na jambo kimya, usikii huyu kazungumza hiki, mara huyu sijui wazee wamelalamika hiki, tofauti na wenzenu upande wa pili Simba. Unapokea pongezi zake hizo?
Na mimi nina uhakika kama ile kadi angepewa mchezaji wa Azam alafu tukashinda sisi, tungeona press sasa hivi pale wazee hawamtaki GSM. Yaani hiyo lazima ingekuwepo. Ile kadi angepewa mchezaji wa Azam. Ushanielewa? Leo hii hapa ungepo nani zakaza kazi angepo na makaunta buku hivi ya sheria sijui hivi na nani ya kipengele sijui nani katibu nani ya kwanza sijui unajua zile. Ila kwa sababu amepewa mchezaji wa Yanga na sisi tuna uhakika na kikosi chetu kwamba bado kipo imara. Wachezaji wamecheza pungufu lakini wamecheza kama vile wamekamilika. Hili ni jambo la kushukuru technical bench namna ambavyo walikuwa wamewatuliza wachezaji kwamba namna ya kucheza tukiwa pungufu tunatakiwa tucheze hivi, tutulie, tusiwe na pressure. Na kweli ukiangalia kwenye dakika 60 70 hivi huwezi kujua kama Yanga wako pungufu. Tumecheza vizuri, ndio hivyo tu, bahati jana haikuwa kwetu. Azam wametengeneza nafasi moja, wameitumia hiyo hiyo, wametuadhibu, wamechukua pointi 3, maisha mengine yanaendelea. Lakini ile kadi kama ingetoka kwa upande wa Azam, Ibwe sasa hivi hapa sijui mngemwambia nini sijui. Yaani Ibwe asingekubaliana na kitu chochote. Na wangesema kwa sababu hawa ndo tayari lengo lao kwamba wapate ubingwa, ubingwa wao kuandaliwa. Si mmeona mchezaji kaguswa tu mgongoni kapewa kadi. Wangelalamika sana. Lakini Yanga tumetulia kimya, kweli kapewa kadi nyekundu, ameenda kusikilizia muziki kule chumbani, tumefungwa goli moja, maisha mengine yanaendelea. Hatujatoka kwenye malengo ya kugombania ubingwa. Malengo ya kupambania ubingwa yako vile vile kwa sababu bado mimi naongoza ligi, ushanielewa? Na wapo wengine ambao tayari washanizidi michezo. Kwa hiyo yani ya jana tayari yashapita ndugu yangu.
Inaonekana kama Gamondi aliogopa mchezo mapema, watu wanavyosema kutokana na kauli yake kwenye press conference kwamba yeye hafurahishwi kucheza uwanja wa Azam mechi kama ile, na ndicho kimetokea jana. Gamondi kapoteza mbele ya Rachid Taoussi, kocha ambaye wanajua na vizuri sana. Tumesikia hata mashabiki wa Simba Sports Club na wengine wa Azam wakisema kwamba yule ndio alikuwa kocha mkuu, Gamondi alikuwa mpanga koni.
Hatari sana mashabiki wa mpira.
Mmezoea kuwasimanga wenzenu, sasa mnaanza kusimangwa.
Ndio inavyokuwa, unajua ukishakula za uso hata uongee nini. Wanasema wewe nini ushapasuka, ushafungwa, watu washakushenyeta, utaongea nini tukakuelewa, ndio mshafungwa. Kwa hiyo hapa hata tuongee nini, sisi tayari tushapoteza mechi, tuje tujipange tu kwa mechi zinazokuja. Yaani hapa hata mimi niongee nini? Muona watu washaanza kufukua alopita hata hajulikani, wakwambia sijui mpanga koni kweli kabisa. Kwa hiyo vitu vingine tunaviacha tu kama vilivyo, sisi tushapoteza sasa hivi hata tuseme nini? Kwa sababu furaha ya mpinzani wako ni kuona kwamba unapoteza. Hata sisi tukiona madunduka wanapoteza pia tunafurahi, wakitoa sare sisi tuna enjoy. Yaani ndio jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo hapa tena hata kitokea kutokea sare tena tutakuja kuwainua au utasikia umeona sisi tuliwaambia hawana chochote, sisi mabingwa. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo, ndio yani ndio vitu ambavyo vinaleta furaha kwenye mpira na utani unazidi kuwa mzuri, kwa sababu hakuna timu ambayo itacheza labda mechi zote zisifungwe. Hiyo kitu hamna, ushanielewa? Na ndio maana unakuta kwamba ikitokea hivyo basi wewe inakuwa gunzo kwenye ligi na nje pia, hata Afrika nzima inakutambua kwa sababu umechukua ubingwa bila kufungwa. Tulichukua ubingwa bila kufungwa sisi hapa ilikuwa gunzo mpaka watu wakasema kwamba oh sijui GSM, sijui hivi na hivi, ndio jinsi ilivyo, ushaelewa? Lakini yote inaleta tu chachu kwenye mpira wetu kuendelea tu kufuatilia na kuendelea kuzomeana. Yaani lazima. Si umeona juzi wale wamecheza dakika 10,000 mpaka kaongeza tena dakika 70, wamekuja kushinda goli la papatu papatu, ile goli lenyewe mtu amegonga na mkono, lakini ndio tayari washashinda, washachukua pointi 3, maisha mengine yanaendelea.
Mmekuwa pole sana leo, mji umetulia kimya, ongea kistaarabu.
Hamna. Sasa ndugu yangu wale mimi siku zote ndio naongeaga hivi hivi. Mimi unajua siku zote hakuna mwanajeshi ambaye anaenda vitani anasema bwana mimi naenda kufa huko. Hamna. Hamna hata mwanajeshi mmoja. Unavyoenda vitani lazima useme bwana mimi naenda kushinda. Yaani kauli inakuwa moja tu, ni ya ushindi. Ushanielewa? Ila kutokea tunaenda kujuana huko huko. Ndio jinsi ilivyo. Sisi tumeenda vitani jana kweli tumepasuka moja kimya, tumerudi tunaanza kuangalia mechi zijazo, tujiandae kwa michezo mingine. Tuna michezo mingi sana kuliko hata hiyo itakuja kutupatia furaha kuliko hata mchezo wa jana. Lakini nachoshukuru yule ambaye anaishangilia sana.
Yaani yule ambaye unapiga kelele sijui angali unafungwaje, yeye nimempasua ujue. Yaani kila akikumbuka anakumbuka ni maumivu. Ila anatafuta tu namna ya kujifariji, na siku zote ujue furaha unaipata nyumbani kwako wewe na familia yako. Ushanielewa? Yaani huwezi kusema kwamba ngoja niende kwa jirani kapate furaha, hakuna. Furaha unaipata nyumbani kwako, maumivu unayapata nyumbani kwako. Mimi nimefungwa na Azam, sijafungwa na Madunduka, Makolo Kwinyo, Makolo FC. Mshaelewa? Mimi nimefunga na lamba lamba na nimefungwa wachezaji wangu wako 7 uwanjani. Lakini hawa Makolo mimi nakwambia siku akuja kunifunga mimi Simba nitakiwa sisi tucheze 6. 6 ndo tutapata goli hawa Madunduka. Tucheze 6. Alafu golini kusiko kuna mtu. Baka apewe umeme, yani wachezaji pale katikati wawe 6. Ndo Makolo anaweza kupata hata goli moja la offside, labda papatu papatu tena. Mimi nakwambia. Kwa hiyo hao wanaoshangilia sana hao yamewakuta. Tumewapiga pelesu pelesu za 5, tumewachenyeta goli 2, tumewachenyeta kimoja kimoja kindo mpaka tunachoka.
Jumapili Simba wasema Jumapili imekuwa mbaya sana leo, mjanywa supu.
Mshangilia Azam. Sisi supu tunakunywa tukimfunga Dunduka. Kwani ndo sisi supu tunakunywa kwa wafunga hao wengine? Sisi tunamfunga tukimpasua yeye. Kwani supu ile pale, ile supu iliyopita sisi Kijili ndo mdhamini wetu. Sasa utasemaje kwamba mimi Kijili ndo ametudhamini sisi tunywe supu? Utafanyaje? Tusinywe supu wakati Kijili ndo kasema tunywe?
Kipigo mpaka mkasahau basi Azam Complex.
Basi tena jamani, watu wamesahau basi. Masiala ndugu yangu.
Unaona kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi mtandao kwenyewe leo sijaingia ndugu yangu. Nimeamka saa 7.
Shinda mkiamka mapema sana.
Tushazoea ushindi. Kumbe ndo ninavyokuwa hivi maumivu. Mimi ndo nimejua leo. Yaani leo ndo nimejua kumbe kufungwa kunauma. Tena mbaya zaidi mimi nimekuja kushtuka leo asubuhi saa mchana. Ndio nakuja kushtuka, nasikia simu zinavyoita, watu kibao wameni DM, unajua message hizi. Ndio kidogo nikaanza kuamka. Kumbe ndio nakuaga hivi. Hawa wanawezaje hawa Madunduka? Wanawezaje kuvumilia maumivu ya hivi? Kwa hiyo jana tumepoteza mchezo, kwa sisi tuna haki ya kuzomewa kwa jinsi ambavyo wao wanahisi, kwa sababu Azam ndo kombe lao lile, umeona? Jana wamepiga mpaka mafataki jana. Mpaka mafataki wamewasha, unaambia uwanja mzima moshi. Kuifunga timu kubwa ilivyokuwa la. Uwanja mzima wamewasha mimoshi, unaambiwa mafataki wamepiga, unaambiwa wanashangilia na wamevua mpaka wale wangekuja
Mnatetemeka.
Mimi nikawa nawaza wewe Madunduka wangetufunga sisi ingekuwaje? Kwa jinsi ile timu ndogo tu jana ilivyoshangilia vile. Wameshangilia kina Fei wamevua mpaka jezi. Mpaka jezi wanapepea hivi, unaambiwa kushangilia kuifunga timu kubwa.
Sisi mmekubaliana
Wewe unakumbuka Yanga mara mwisho kufungwa lini ukiachana na jana? Wewe unakumbuka?
kufungwa na Azam.
Ukiachana na jana mara mwisho unakumbuka lini kufungwa? Mimi mpaka nilikuwa nishasahau, ndio maana vinavyotokea vitu kama hivi tunaumia.
Azam ndo mbabe wenu, aliwafunga mara ya mwisho msimu uliokwisha.
Azam unagana pointi. Azam unagana naye pointi. Hata msimu uliopita ulikuwa hivyo hivyo. Nimemfunga mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya kwanza hivyo hivyo. Tuligana pointi. Mechi ya kwanza nimemfunga, mechi ya pili akanifunga. Tumegawana pointi. Azam mimi nagawana naye pointi. Sasa huyu amejichanganya. Raundi inayofuata nitampiga pelesu pelesu mpaka maji aite mma. Kazi anayo mimi nakwambia. Yaani huyu hasira zote amezia, yaani huyu. Tena mimi hiyo siku naomba tucheze 8 tu. Azam tucheze 8 tu jinsi ilivyokuwa na hasira nao.
Wananchi
Katikati pale KD Freezer Aucho. Golini kula akae Msheli.
mmepanic. Wananchi mmepanic bwana.
Sio kupaniki. Yaani jana jamaa wameshangilia kama vile walitumwa na Madunduka. Azam ujue hawana mashabiki. Azam hawana mashabiki ujue. Ila hawa tunawapiga pelesu pelesu hawa. Ndio hawa wanaungana nao. Ushanielewa? Kwa hiyo walikuwa wanatafuta sehemu tu ya kujifariji, lakini kila ukishangilia mshono unauma. Kila ukishangilia mshono unauma. Kuna mshono wa goli 5 hujapona, kuna mshono wa goli 2, kuna mshono wa goli 1 1, hizi ndio usiseme. Kwa hiyo kila wakishangilia, wakikumbuka matokeo yao tu pelesu pelesu zile nje ndani inawauma. Ushanielewa? Kwa hiyo Azamu wamejichanganya. Na mimi bado bingwa mimi mbio za ubingwa ziko pale pale kwa sababu naongoza ligi. Mimi sio kama hao ukifungwa tu mechi moja natoka mchezoni wanagombana nafasi ya 6 ya 7. Sio kama wao. Umeona mimi nimewapiga tu moja.
Wanamshukuru Azam kapunguza gap ambalo mlikuwa mmewaacha.
Wao wako nafasi ya ngapi? Wao wako nafasi ya ngapi? Makolo Kwinyo wako nafasi ya 3. Sasa wewe bado hao wazee Azamu wanakuja kuniwaza mimi. Wewe ulisikia wapi unatoka namba 3 moja kwa moja na kwenda namba 1? Lazima ufike 3, ufike 2, ufike 1. Lazima uhesabu.
Wanafukuzana na Black Stars. Wanafukuzana na Black Stars.
Wanafukuzana ndio level zao. Si umeona juzi wamecheza na Mashujaa mpaka dakika 200 wanashikana shati. Refa mara anataka kuweka penalti mara hivi haeleweki. Wao lazima mwaze kwanza Azam ndo aje kwanza namba 1. Sasa utakwenda namba 1 tu ndugu yangu bila kupita 2 kweli? Inawezekana? Lazima uanze hatua kwa hatua, 1 2 3, step by step.
Azam wametuma salamu, wamesema kwa vilabu ambavyo vinataka kuifunga Yanga password wanayo wao.
Password ndio ile wachezaji wawe pungufu.
Unaona kuna password gani? Yanga hii unaifungaje? Wachezaji wakiwa pungufu ndo unaifunga. Lakini wachezaji wakiwa wote wamekamilika labda tukatike vichwa. Mimi nakwambia.
Kuisha kabla kucheza na Mamelodi waliowafunga mlikuwa mmetimia.
Na yani sisi Azam akitufunga tujue mimi bingwa. Ukiona mimi nimefungwa na Azam tujue mimi bingwa. Wewe shika maneno yangu. Ukiona nimefungwa na Azam tu bingwa. Inatokeaga tu ni kama kunguru kumnya binadamu. Yaani mimi na Azam kama kunguru kumnya binadamu, bahati mbaya tu.
Yanga mna ugomvi gani na Jibril Sila? Sila bwana jana amewafunga, lakini kitu ambacho amesema anafurahi kucheza kama na Yanga kwa sababu ukiifunga Yanga umejipima na timu yako inaweza kucheza na timu yoyote barani Afrika.
Kwa sababu Yanga bora. Na ameongea kweli, ameongea hivyo na maana yake, ameongea kwa sababu anajua Yanga ni bora. Timu nyingi zina struggle, zinakosa matokeo kwa Yanga. Ushanielewa? Kwa hiyo unapomfunga Yanga na kuhakikisha kwamba umepata point 3, lazima ushukuru, lazima upate ujibu, yani lazima ujibu mabafai. Kwa sababu sio jambo dogo kupata point 3 kwa Yanga ujue. Point 3 zinakuwa za moto. Ndio maana muda wote jamaa alikuwa amepaki basi.
Vipi Sila amekuwa haiongelei vibaya sana Yanga, lakini pia amekuwa akihusishwa sana na pia mwenyewe anatamani kuichezea Young Africans. Moja interview alishazungumza anaipenda Young Africans. Vipi pale unamuona na hadhi ya kucheza kwenu?
Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akaja hata kwetu akapata nafasi. Timu yote akienda Jibril Sila anapata nafasi kutokana na namna ambavyo anavyocheza. Ni mchezaji bado kijana, umri bado yani mpira unahitaji sana umri wake waendelee kutumikia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kwenda timu yote akaanza. Kwangu mimi hata akija Yanga ni bonge la mchezaji.
Kuifunga Yanga kila mechi, unaona kwamba anawaonyesha kwamba yeye ni mtu hatari na anahitaji kucheza
Asio kwa kuifunga Yanga kila mechi. Kwani Zanzibar hajakuwepo?
naye.
Zanzibar si alikuwepo? Azam mwenyewe tunamfunga mara kibao tu Perusu Perusu na huyu Sila yupo. Hii inatokea tu wachezaji. Unaona wachezaji, hapo wachezaji wanakaa upepo fulani, wakishakuwa na asili ya kukufunga funga, hata ukacheza na motoni wanakufunga. Mfano mdogo, umemwona labda nani Aziz Ki? Azizi alianza kuwafunga madunduka toka yuko Aseki. Ushanielewa? Na alipokuja Yanga hivyo hivyo akawa anafunga. Kuna mchezaji mmoja hivi yupo Dodoma Jiji, ana upepo sana kutufunga, nani anaitwa? Yuko Dodoma Jiji. Huyo mchezaji hata kutoka kipindi yupo stendi pia alikuwa na upepo fulani wa kutufunga funga. Jina tu ndio limenitoka. Hata mechi ya mwisho leo tunawafunga goli ngapi pale? Alipiga goli la mbali. Kuna hii mechi msimu uliopita Dodoma Jiji pale Azam Complex, kama utakumbukumbu, kama utakuwa nazo vile. Yeye ndo alifunga goli. Yaani ana upepo fulani hivyo wa kutufunga funga huyo mchezaji. Kwa hiyo muda mwingine mchezaji akiwa na upepo wa kuwafunga, yaani hata iwe vipi lazima wafunge.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa soka kutokana na kile ambacho umekiona siku ya jana bwana Ally Yanga, lakini pia tukiangazia unavyoona ligi kuu Tanzania bara?
Kwa mchezo wa jana kwa upande wetu sisi haikuwa mechi mzuri, lakini nina uhakika kwamba mechi zijazo tutajiandaa vizuri kuhakikisha tunapata pointi 3 na kujihakikishia nafasi yetu ya ubingwa bado tunaipigania vile vile. Washabiki wenzangu wasikate tamaa, tuendelee kuipigania klabu yetu kuhakikisha kwamba mechi zijazo zote tunakusanya pointi 3.
Nenda Benjamin Mkapa sasa.
Ya, sasa hivi Benjamin Mkapa.
Yetu iko wapi?
Speaker ipo imetangulia.
Nenda nayo.
Ilikuwa mzito mzee. Kama si hala ni kufungwa. Ndio kuna uma hivi kumbe. Acha madunduka waende.
Iliondoka kimya kimya.
Yaani niliondoka kimya kimya vile kama naenda kwenye ngoma ambayo nimelazimishwa. Kichwani alikaa likawa kama pembe la ng'ombe. Kile kabegani linaumiza huku. Kufungwa kuna uma nyie. Acha tu.
Mechi ijayo na nani?
Mechi ijayo kama sikosei itakuwa na Namungo. Kitu kama hicho.
Narudisha furaha yenu.
Furaha tunairudisha, na kabla ya hapo nahisi kuna mechi za kimataifa pia tutacheza.
Mimi nikushukuru sana bwana Ally Yanga.
Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.